Kwa majina naitwa Maswi Solomon, mimi ni mjiolojia. Tunaomba tu tuwahimize wadau wa madini, tunawahimiza kwamba madini ni science. Madini ni science kabisa, wala madini haina miujiza. Wataalamu wameeleza hatua kadhaa ambazo zinatakiwa kufuatwa kabla hujaanza uchimbaji wa madini, na kila hatua ina maana yake. Umeona kuna wataalamu wameanza kuona, wamekuelezea kwamba hatua ya kwanza kabisa ni ya jiolojia, ambayo hiyo jiolojia inatambua miamba inayokuja kuchora ramani. Lakini baada ya hiyo hatua ya jiolojia wanakuja hatua kusuggest hatua nyingine ambayo ni ya jiofizikia, yenyewe inakuonyesha mikondo ilivyokaa chini. Baada ya hiyo hatua ya jiofizikia kuna hatua nyingine kutokana na sampuli zitakavyochukuliwa maabara, kuna hatua nyingine ambayo inahitajika ya uchorongaji kwa ajili ya kutambua mashapo. Sasa wadau wetu wengi wanaanza kuchimba bila kujua kufanya utafiti kwenye maeneo yao. Saa zingine inafikia hatua mtu amechimba mkondo wa madini umepotea, yeye pale anafikiria kuna miujiza. Lakini sisi wataalamu tunasema hakuna miujiza. Miamba ina tabia ya kubadilika ikiwa chini ya ardhi. Kama unavyoona ukifanya geophysics, jiofizikia, unakuta kuna nyufa kadhaa chini ya ardhi. Hasa zile nyufa zinaweza zikafanya miamba ikapishana. Unaweza ukajikuta mchimbaji mwenye leseni hapa anachimba mwamba anaupata, lakini wa mbele yake asipate mwamba. Haimaanishi kwamba ule mwamba umeishia pale. Kuna uwezekano mkubwa ule mwamba unaendelea, sema kuna mahala umepishanishwa kulingana na aina ya nyufa zilizopo chini. Sasa usipofanya utafiti wa kina, utaanza kusema labda mwenzako kuna nguvu kadhaa anaitumia yeye kupata huo mwamba na wewe huupati. Sasa ndio mwisho wa siku mnaishia kuchukiana majirani. Kumbe sisi tunawashauri kwamba madini ni science, madini sio miujiza. Tunawashauri wadau wafike Geological Survey of Tanzania kufanyia utafiti kuanzia hatua zote zilizosemwa, kuanzia hatua ya jiolojia, hatua ya jiokemia, lakini na jiofizikia. Kama wataalamu walivyoeleza, vifaa vipo vya kutosha na wataalamu wetu wana ubobezi unaojitosheleza kwa ajili ya wao kuwashauri kuhusiana na elimu hii ya madini. Hivyo nawakaribisha sana GST kwa niaba ya wenzangu wataalamu ambao tumekuwa tukishughulika kufanya kazi hii hapo ulipotukuta tunafanya shughuli ya utafiti kwenye eneo huku Namtumbo Mbesa na Tunduru Mbesa. Niwakaribishe na wadau wengine wafike GST kwa ajili ya kupewa huduma kama hii tunayoifanya hapa. Asanteni sana.